Assalamu alaikum na habari za wakati huu, habari za leo. Ni matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo na umejiandaa vema kuweza kupokea mwaka 2025 ukiwa bado siku moja tuweze kupokea mwaka mpya, mwaka 2025. Kwako wewe umepokeaje mwaka? Mimi kwangu nimepokea vizuri, nashukuru alhamdulillah, kwani kuna wengine hawakuweza kuona mwaka huu na kuna wengine wapo mahospitali. Kwa hiyo kwa wewe ambao mpaka sasa unapumua na unatarajia kuona mwaka ilhali huna uhakika, tuseme alhamdulillahi rabbil alamina. Karibu katika kipindi chetu ndani ya The Heart of Zanzibar News, ambacho kipindi chetu cha leo ni Afya Kwanza, na ndani ya Afya Kwanza tutazungumzia ugonjwa wa UTI. Nitaweza kugusia baadhi ya vipande kwa siku ya leo, ambapo tuna sababu za UTI, tuna dalili, lakini pia kuna namna ya kujikinga na ugonjwa wa UTI. Leo nitazungumzia hasa kuhusiana na sababu zinazopelekea ugonjwa wa UTI. Kwanza kabisa tuweze kujua UTI ni nini. UTI ni ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo, na maambukizi haya sana husababishwa na viumbe kama bacteria, na sababu kubwa zinazosababisha UTI ni pamoja na hali ya usafi, nikimaanisha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusafisha miili yetu binafsi, lakini ya kusafisha mazingira tunayoishi pamoja na mazingira yetu ya chooni. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya usafi katika maeneo hayo ili tuweze kujikinga na UTI, kwa sababu usafi ni miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea mtu kupata UTI. Lakini pia athari za mazoea ya kingono pia husababisha sana UTI pale ambapo utakuwa na wapenzi wengi, labda wa kukaa mmoja wapo ana maambukizi ya UTI, pia unaweza kuyapata. Lakini pia kuna sababu za kimaumbile ambapo hii inakuja urefu au ufupi wa njia ya mkojo kwa wanawake hurahisisha bacteria kufika kwenye kibofu. Lakini pia matumizi ya kupindukia ya antibiotics huongeza usugu wa bacteria. Lakini nipo na dalili pia hapa za UTI ambazo ni pamoja na kukojoa mara kwa mara na kupata maumivu wakati wa kukojoa, lakini pia kuhisi kuunguzwa, kuwashwa na mkojo kwenye kibofu ama mrija wa mkojo, maumivu ya misuli ya tumbo, lakini pia mkojo kuwa na harufu mbaya na kubadilika rangi nyeusi au rangi, maumivu mgongoni au kwenye mbavu, lakini pia kichefuchefu na kutapika, kushikwa na hamu ya kukojoa ila mkojo hauji ila unakuja kidogo. Haya, kuna dalili sasa ambazo zenyewe ni hatari zaidi, yani unapoziona hizo ina maana wewe una UTI, ukamwone daktari au uchukue hatua. Kuna homa za juu, kuna kutetemeka, kuna mkojo wenye damu, lakini pia maumivu makali ya mgongo, lakini pia kutapika kwa kiwango kikubwa. Hizo pia ndo dalili kubwa na hatari zaidi kwamba una UTI. Kwa leo nitaishia hapo, nikusihi tu tambua vihatarishi vyako mapema na chukua hatua. Ulikuwa nami Rehma Salum ndani ya The Heart of Zanzibar News. Tutaonana wakati mwingine na kuzungumzia namna ya kujikinga na ugonjwa wa UTI. Asante na nikutakia heri ya mwaka mpya.